Mpenzi mtazamaji wangu, katika mfululizo wa masomo ya kinanda, kuna mmoja aliomba nifanye tutorial namna ya kupiga bass lines wakati wa kupiga kinanda katika ufunguo F sharp. Nataka nishare na ninyi hili somo. Kwanza hebu tuangalie ufunguo F sharp ambao ni huu hapa. Major scales zake ni zipi? Major scales za ufunguo F sharp, F sharp namba 1, G sharp namba 2, A sharp namba 3, B namba 4, C sharp namba 5, D sharp namba 6, F namba 7 na F sharp namba 1. Ni rahisi. Sasa nimetranspose kinanda changu kwa kupunguza tatu. Sasa unapozungumzia namna ya kupiga bass lines wakati wa kupiga kinanda ni rahisi. Ni kwamba unapopiga kodi labda namba 1 unaenda namba 4, unapoenda kulia, unaposema kulia maana kunaenda mbele, hii namba 1 unakuja huku, naona huku ni kwamba kilichotokea utengenezi base. Kwa hiyo unapotoka hapa, hii namba 1 nakuja 4, kodi itakayosikika sio base, lakini napotoka hapa naenda kushoto, napoenda kushoto, bahati mbaya hii ndo button ya mwisho, labda nipigie hapa. Naona napotoka namba hii namba 1 kwenda kupiga namba 4 kushoto, ambayo ni hii hapa, inayokuja kusikika hapa ni bass. Naona hii ni bass ya B hii hapa. Kwa hiyo namna ya kupiga bass wakati wa kupiga kinanda ni rahisi tu, kwamba baada ya kumalizia chords zako zote kulia, unaweza kupiga kushoto pia. Kwa mfano napiga Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Unaona nilichokifanya hapa ni kwamba nimepiga kodi zangu zote kuelekea kulia, yaani nipiga hiki hapa, napiga namba 4 lakini kulia, nazidi kwenda kulia, nazidi kwenda kulia. Hebu tuangalie namna gani ambavyo bass inaweza kusikika. Hii ni moja, naona nimefanyaje hapo? Nimepiga hivi Baba wa mbinguni, hakuna. Kwa nimeanza 1 5 1, alafu na huku 3 5 1, F sharp C sharp F sharp, hii ni A sharp C sharp F sharp, nikapiga hii hapa. Hii ni passing chord tu, huku 3 kwa 3, huku yani A sharp na A sharp, hii ni C sharp minor, C sharp ina G sharp. Ni kodi ambazo ninaamini umeshazizoea. Nikaja 4 4 6 1 B D sharp na F sharp, hii ni B C sharp D sharp na F sharp. Naona kaja kuhamia hii 4 6 na 2 B D sharp na F na G sharp, sorry, na G sharp. Nikaja moja ambayo hii ni 3 kwa 1 A sharp na F sharp, tumeshika 3 5 1 A sharp C sharp na F sharp. Sasa naelekea na kuja kupiga hii namba 6, naona kupiga 6 na kuja kupiga hii 5. Tano yangu sasa, hii 6 ni bass kwa sababu narudi nyuma, na bass hatuwezi kupiga kwa mtindo wa kodi kwa sababu bass inapopigwa tunapiga kwa kutumia digrii moja moja. Kwa hiyo 6 5, kwa itakuwa ni 5 C sharp, G sharp na C sharp. Huku nimeshika kama kawaida tu tano kawaida, C sharp, F na G sharp. Naona unaona hiyo, na naweza pia nikarudi, yani kwa nilikuwa hapa, kwa hiyo itasikika hivi. Unaona nilichokifanya hapo, nimeanza kawaida moja, unaona haraka haraka, napokuja hapa ambayo ni 3 kwa 3 4, hiyo hapo, naona hiyo 4, nakuja kugonga 2 kwa sababu hii ni G sharp ndio inaendana sana na hii hapa ambayo nimeipiga, yani 4 6 na 2. Naona angalia vizuri nilichokifanya hapo. Nimetoka hapa, nilikuwa hapa kawaida, narudi tena. Fanyaje kwenye kurudi hapa? Nimeamua kwamba nisitulie tena moja kwenye tano nikiwa narudi. Kwa hiyo hapa ninavyorudi nikiwa kwenye tano nipige hii hapa au hii hapa, yani niko hapa kwenye tano, sita inaendana sana 4, alafu saba inaendana sana na 5. Hii ni njia rahisi ambayo ukaitumia kwamba ukafanya hivi, naona ikafanya hivi. Hii ni moja, naona naipata hiyo. Naona narudi tena, nafikiri unaona vidole vinavyoenda. Kwa hiyo moja inaendana na hii hapa, bezi inalia 3 4 1, sorry, hiyo hapa. Kondo tunaofanya hivyo. Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana. Naona nataka nirudi. Wastahili. Baada hapo naona okay, unaona tena urudi 6 kwa 4 7 kwa 5 1. Kondo njia rahisi kwa watu ukiwa unapiga wimbo wa sifa.
Piga hii hapa.